Nikitaka kuwasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Reverend Kinuthia na mimi ni mchungaji wa kanisa la Deliverance Church hapa Githurai, na nimeokoka na mpenda Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi. Na kwa hivyo nikitaka kuwasalimu wote wasikilizaji wa Nissi TV mahali popote mko, kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe sana. Nikitaka kuwakaribisha kwa neno la Bwana la jioni ya leo katika jina la Yesu. One, tunapoingia kwa neno, nikitaka kukujulisha kwamba Bwana anakupenda. We mzee unayoniangalia, unayenisikia, ukiwa hapo kwa nyumba, ukiwa kwa Facebook, nataka kukuambia kwamba Mungu anakupenda sana na ako na mpango mzuri kwa maisha yako. Mama unanisikia na unitazama ukiwa hapo kwa nyumba, unatazama TV yetu ya Nissi TV ukiwa hapo kwa nyumba, nataka niko na ujumbe mzuri kwako ya kukuambia Bwana anakupenda na ako na mpango mzuri na maisha yako. Haleluya. Na leo kwa sababu tuko na dakika kidogo ambao nikitaka tukaweze kusitumia kushiriki neno la Bwana, na ninajua tutabarikiwa. Kumbuka maandiko inasema nyasi ukauka na maua unyeuka, lakini neno la Mungu linaishi milele na milele. Na kwa hivyo neno la Bwana ukaliweka kwa moyo wako, neno likiishi na wewe utaishi. Neno la Bwana liko na nguvu na liko na uwezo. Na leo nikitaka tuongee kuhusu neno Yesu aliyeliongea katika kitabu ya Matthew chapter 6 verse 33. Tutaongea kuhusu mambo ya ufalme na kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Tukiangalia ile dunia tuko, watu wametafuta vitu nyingi ambao hasina maana sana. Ufalme ambao uko na maana walikosa kutafuta, wakatafuta vitu. Na hata kwa Biblia kuna watu waliacha ufalme wa Mungu na wakaenda kutafuta vitu. Na hizo vitu hata zile walitafuta haikuwasaidia. Na mtu wa kwanza aliacha ufalme na akaenda kutafuta vitu, na mwisho hizo vitu zikafanya ushirika wake na Mungu uangamie. Alikuwa anaitwa Akan. Kitabu ya Joshua, the book of Joshua chapter 7 verse 19. Utamuona Akan. Akan wakati waliingia katika nchi ya Jericho, mji wa Jericho, Mungu alikuwa amewaambia wasichukue kitu. Lakini Akan akajitoa kwa wana wa Israeli, akajitoa. Ile vitu ambayo Mungu alisema ichukuliwe, akaenda akachukua. Na yeye akatengwa na Waisraeli na mwishowe akauawa na akaisha. Na zile vitu aliiba haikumsaidia. Mungu akitaka wakati ametupatia siku na umejikuta umeamuka na uko hai, utafute kwanza ufalme, umwite Bwana. Akani alitoka akajificha, akaenda akaiba zile vitu, akaenda akachibua simo kwake akasiweka, alafu akarudi kwa Joshua. Na wakati ilijulikana, aliweza kuuawa, kupigwa na mawe na akakufa. Sasa Waisraeli wengine wakaendelea mbele na safari na yeye akakufa. Huyo ni mtu, huyo ni mmoja. Na kulikuwa na mwingine. Ukisoma First King chapter 5, Utamuona, sorry, ni Second King chapter 5. Utamuona Elisha wakati Naamani aliponywa ile ukoma. Alikuwa ametokea Elisha akiwa amebeba vitu, fedha, dhahabu na vitu zote. Akaambiwa ende akatumbukie kwa mto Jordan mara 7 na ukoma utaisha. Na kweli alienda. Na wakati alipona akataka kupatia Elisha zile vitu alikuwa amekuja nazo, lakini Elisha akakataa. Akamwambia wewe rudi na urudi na mali yako. Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa mdogo wa Elisha alikuwa anaitwa Gehazi. Na aliona mambo yote Mungu alifanya wakiwa pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha. Alijificha kidogo akakimbilia Naaman, akajificha, kaenda akakimbilia Naaman, akamwambia nimetumwa na Elisha, unipatie hizo vitu, unipatie nguo na unipatie talanta moja, kwa maana kumekuja wageni. Na kweli alipatiwa, na akaenda akaificha kwa nyumba yake. Alafu akarudi kwa Elisha. Wakati arudi kwa Elisha, Elisha akamuuliza, ulikuwa wapi Gehazi? Kwa sababu kuna wakati sikukuona, sikuwa pamoja nawe. Spirit ya ama moyo wangu ukuwa pamoja nawe. Akamuuliza, ni wakati mzuri wako wa kwenda kuchukua zile vitu zilikuja na Naaman na tulisikataa. Akaambiwa, na ukoma wa Naaman na ukurudie. Wakati aliambiwa hiyo, alitoka hapo akiwa na ukoma. Huyo ni wa pili. Kulikuwa na mwingine watatu aliyeitwa mzuri na Bwana, anaitwa Judas. Judas, ukisoma Mathayo 26 na 27 unaona Judas pale akiwa treasurer, lakini akatafuta mbinu vile atamuuza Yesu, Yesu akauawe. Na akaenda kwa makuhani akawauliza, nikimudhihaki Yesu kwenu mutanipatia nini? Akaambiwa tutakupatia vipande vya fedha 30. Tusiwe tuna kiu na vitu za dunia kama Akan mwana wa Karmi. Tusiwe tuna kiu ya vitu za dunia kama Gehazi alivyofanya. Tusiwe tuna kiu ya vitu za dunia, Bwana asifiwe sana, kama Judas vile alifanya. Mungu ametuweka hii dunia, tutafute kwanza ufalme. Mtu mwingine naye alifanya hiyo, alikuwa anaitwa Anania na Safira. Wakati waliuza ile shamba, kweli waliiuza. Wakati waliuza wakagawa zile fedha, wakasigawa, wakaambiana wakiwa mzee na mume na mke wake, wakagawa. Anania akakimbia kwanza kwa Petro, akaenda akamwambia, hizi ndio fedha ziliyetoka ile shamba tuliuza. Petro akamuuliza, hiyo shamba yote ilitoka hii tu? Akasema ndio. Akaulizwa, mbona mmeambiana mdanganye Roho wa Mungu? Wakati aliambiwa hiyo, alianguka chini hapo akakufa. Akachukuliwa na vijana akapelekwa kaburini kwa sababu ya vitu za dunia. Na si baya, lakini kwanza ufalme. Kukaa kidogo, mke wake na yeye akakuja. Wakati alikuja labda alikuja akaambia Petro, hey, na ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Zile fedha tuliuza saba tumeleta ndio hizi zote. Lakini akifika pale akaulizwa, ile pesa mliuza shamba yenu ndio hii? Akasema ndio, ndio hii. Akaulizwa, kwa nini mliambiana mdanganye Roho wa Mungu? Akaambiwa zile hatua ama ile makanyagio ambayo vijana walipita wakienda kumzika bwana yako ndio hiyo. Naye akaanguka akakufa.
Tumeitiwa ufalme na Mungu. Vijana mmeitiwa ufalme, wamama mmeitiwa ufalme, wazee tumeitiwa ufalme. Na Yesu ndio hapa ninasema, nataka kusoma sasa the book of Matthew ama kitabu ya Mathayo, Mathayo 33, Mathayo 6:33. Aha. Na ninasikia mzuri sana kwa sababu najua unabarikiwa. Ninajua hata kama kuna mambo umetafutilia sana na ukaacha ufalme nyuma, Bwana akusaidie. Utafute kwanza ufalme. Tunaona vijana wetu wakienda wakakuwa wakiendelea vile wanaenda wakiwa kubwa, mtakuta kijana hataki Mungu, anataka mambo ya dunia. Anakaa tu muda kidogo anaisha. Lakini Bwana atusaidie kupitia hili neno la Bwana tutakalolisoma siku ya leo. Yesu akaongea katika Mathayo chapter 6 verse 33. Akasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtashidishiwa. Huyu ni Yesu aliyekufa kwa sababu yetu. Wewe unanitazama ukiwa hapo kwa nyumba, huyu ni Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Akasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo ingine yote, hizi vitu zingine zote tunayohitaji Bwana atatupatia. Hatujui ni nini Akan alikuwa amewekewa na Mungu na kule mbele, kama angekubali kutii na kusikia ile maneno Mungu alisema, mkiingia msiguze kitu, msiguse. Lakini Akani akasema, hata kama Bwana amesema sitasikia hiyo. Alikuwa mbele kabla ya wakati wake. Bwana atusaidie kumutii. Hatujui ni nini Gehazi akikuja kupata. Labda wakati Elisha alikufa, Gehazi labda ndiye angekuwa nabii arithi kutoka kwa Elisha. Lakini wakati alienda akadanganya ule Naaman aliyeponywa ukoma, akachukua zile vitu ambavyo Elisha alikataa. Sasa kuendelea kwake kukafika mwisho. Mungu anatugojea mbinguni. Mungu anatugojea atubariki na mambo makubwa. Bwana atusaidie. Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki. Yesu alikuja kutuletea ufalme. Alitoka mbinguni akuje atuletee ufalme. Na ufalme ni wa maana kuliko mali. Na unakumbuka hata wakati Yesu alifundisha wanafunzi wake kuomba, alisema mnapoomba ombeni namna hii: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme uje hapa duniani. Ufalme kwa mwanadamu, ufalme wa Mungu kwa mwanadamu ni wa maana. Ufalme wa Mungu kwa wazee ni wa maana. Ufalme wa Mungu kwa wamama ni wa maana. Ufalme wa Mungu kwa vijana ni wa maana. Bwana atusaidie. Hatujui Judas akikuja kuwa nini kama hangemuuza Yesu. Maana wote waliitwa na mwito mkubwa. Tunaona Petro akiambiwa, na juu yako nitajenga kanisa. Hatujui Judas Yesu akisema atakuwa nini, hatujui. Lakini wakati alidanganywa na roho baya, akaigiwa na roho baya ya kupenda mali, akaona hata Yesu anaweza kutoka mali. Ona Yesu no imebia, hata Yesu anaweza kutoka mali, fedha. Akamuuza, akaenda kwa makuhani na waandishi, akawauliza, nikimudhihaki Yesu kwenu nitapata nini? Mutanipea nini? Akaambiwa vipande 30 vya fedha. Na kweli alimpeana. Baada ya kuona amekosea, akasema najuta Kwa nini nimemdhihaki, nimemwaga damu, nimedhihaki damu isiyo na hatia? Akatupa zile fedha chini na akaenda akajinyonga. Mungu atusaidie. Hatujui Anania kama akipeleka zile fedha zote mbele ya miguu ya mitume kama vile alikuwa ameahidi, hatujui angekuwa nini. Wakati mtu ametoka kwa njia za Bwana, ana destiny yake inaisha, maisha yake inaisha, hatujui angekuwa nini. Bwana asifiwe sana. Niko hapa, nimetumwa na Bwana nikuje nikuambie Mungu akusaidie. Nikuje nikuambie tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Wewe mzee unayenisikia, Mungu akitaka kwanza utafute ufalme wa Mungu na haki yake. Watu wa Deliverance Church Graceland, mnanisikia ama mnaniona? Mungu akitaka tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na haya mengine tutapatiwa. Bwana asifiwe sana. Judas aliitwa na mwito mkubwa kama mitume wengine, lakini hakufuatilia ile mwito kwa ajili ya kupenda fedha, akauza Yesu. Judas alikufa mbele ya Yesu kukufa. Uliye Yesu alimuuza kitambo akufe, Judas alikufa kwanza. Mungu atusaidie. Gehazi alipata shida kabla ya wakati wake, na akaona shida. Akani alikufa, akaasa Israeli wakiendelea. Angalieni Saulo wakati alimwagiwa mafuta na Samueli, Samueli akatumwa na Bwana, enda ukamaliza Waamaleki wote. Wakati enda akafika huko, aliona kondoo, akaona mali ya dunia, akasahau na mwito mkubwa Bwana alimuita nayo, akakosa kumaliza wale wafalme, akamaliza wale wengine, akachukua kondoo, zile vitu akasichukua. Wakati alirudi, Mungu akasema, nimejuta ni kwa nini nimemchagua Saulo kuwa mfalme, kwa sababu hakunisikia. Watu hao wote waliangamia, hawakuangamia kwa ajili ya jambo lingine, kwa sababu ya kutokumsikia Bwana. Tunamuona Adamu wakati kosa kusikia, alifukuzwa katika shamba la Edeni. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Bwana tusaidie tukaweze kumsikia. Wamama mnanisikia, ufalme wa Mungu ni wa maana kuliko mambo mengine yote. Vijana mnanisikia, ufalme wa Mungu ni wa maana kuliko mambo mengine yote. Wazee mnanisikia, ufalme wa Mungu ni wa maana kuliko kila kitu. Nataka tuombe na ili tukaweze kumalizia. Na nikwambie, Mungu akipenda utafute ufalme wake. Nyinyi mjaokoka, Bwana akitaka muokoke. Mkaribishe Yesu Kristo ndani ya mioyo yenu na maisha yenu atayabadilisha. Yale mambo tumeitiwa Mungu, tumewekewa na Mungu kule mbele ni makubwa na ya ajabu. Bwana wabariki sana. Nataka tuombe na ili tukaweze kumalizia. Kama uko hapo kwa nyumba, nikitaka useme nyuma yangu kama hujaokoka. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba uniokoe. Mimi ni mwenye dhambi Bwana, naomba unitakaze, unisamehe dhambi zangu, uandike, ufute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Na kama umeomba ombi kama hiyo, wewe umeokoka. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako. Asante kwa nafasi hii umenipatia ya kunenea watu wako wakiwa mbali na wakiwa karibu kuhusu ufalme, na wale waliacha ufalme kwa ajili ya mambo ya dunia. Baba, tusaidie, hatuwezi bila wewe.
Bariki watu wako na uwatende mema. Bariki Nissi TV na uitende mema Bwana. Bariki wasikilizaji wote wa Nissi TV kwa jina la Yesu na uwatende mema. Bariki madirekta wa Nissi TV kwa jina la Yesu na staff wote wafanye kazi wabarikiwe. Na unapowabariki Bwana, kumbuka Deliverance Church Graceland. Baba, tukushukuru na kukuinua kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi, tumeomba na twasema amen. Tumeomba twasema amen. Hebu tupigie Bwana makofi ukiwa hapo kwa nyumba. Tupigie Bwana makofi ukiwa kwa nyumba. Bwana awabariki sana na watende mema. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki na watende mema, na Bwana awabariki. Niko na mengi ya kuambia, lakini time ya kuwa kwa TV na kuaga ni dogo. Bwana asifiwe sana. Na niko na wageni lakini watasalimiana siku ingine. Mungu abariki hii TV ya Nissi TV na Bwana watende mema, na tutaendelea pamoja na tunaamini kuna mambo makubwa Bwana atafanya. Bwana wabariki sana na watende mema. Nashukuru. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Asanti.